Bungeni leo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nchi yetu imepata nafasi adhimu ya kuandaa michuano ya AFCON mwaka 2027. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukifuatilia maandalizi ya michuano hii kwenye mataifa mengine iliyofanyika kama Ivory Coast, inafanyika katika upana mkubwa na inagharimu mambo mengi sana. Sasa serikali kuna maandalizi ambayo yanatakiwa yafanyike ya ujenzi wa viwanja vya kuchezea, ujenzi wa viwanja vya mazoezi, lakini pia kuna transport facilities kwa maana ya mabasi, lakini pia kuna emergency hospital kwa maana ya mahospitali. Sasa serikali haioni haja ya fedha zinazotokana na magawio, fedha zinazotokana na CSR kwa some percentage, kwa asilimia kadhaa, na fedha ambazo zinatokana na betting kwa asilimia kadhaa pia, ikaelekeza kama ni mfuko maalum kwa ajili ya maandalizi ya AFCON kwa kipindi cha miaka 3 kama mkakati wa maksudi wa serikali kujiandaa na tukio hili kubwa ambalo linakwenda kuheshimisha nchi yetu. Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Sanga, mbunge wa Makete, kama ifuatavyo. Kwanza niseme nilitegemea kupata swali hili kutoka kwake kwa sababu ndio mwenyekiti wetu wa michezo hapa kwenye bunge na ni mwanamichezo halisi. Mheshimiwa Spika, naomba katika kujibu swali hili nataka nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu amewezesha taifa hili kutambulika sasa pia katika michezo kwa kiwango cha juu, ambako tunaiona michezo imeshamiri na Watanzania wanashiriki katika michezo mbalimbali ikiwemo pia na michezo ya kukimbia na hivyo, lakini pia na mpira ya miguu, mpaka imetufikisha kuwa na ligi bora Afrika na kuwa kwenye nafasi ya 5. Tunaona ligi ya Zanzibar nayo imeshamiri, tumeshapata bingwa. Tumeona pia ligi ya bara nayo tumeshapata bingwa. Tumeona pia na bingwa wa Afrika wa Muungano ameshachukua kombe na yeye. Kwa tunaona michezo namna inavyoshamiri. Leo Mheshimiwa Rais Dr. Samia ameridhia taifa letu kuungana na nchi za Kenya na Uganda kuwa wenyeji wa mashindano ya AFCON mwaka 2027. Hii ni heshima kubwa na ni muono wa mbali, kwa sababu michezo kama hii inapofika mahali nchi inapewa heshima, ziko fursa nyingi zinatumika, na hakika taifa lazima lijipange vizuri ili kuweza kumudu kupokea wageni, kuhimili mashindano ndani ya nchi na mpaka kukamilika kwake, na ikiwezekana basi taifa mwenyeji tuwe mabingwa ikiwemo Tanzania. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge ameshauri serikali tutumie mapato kadhaa CSR zetu katika kuimarisha ujenzi wa viwanja. Leo hii tumeshaweka mikataba ya kujenga uwanja jijini Arusha. Tunaendelea na ujenzi, utaweza kuanza wakati wote hapa Dodoma, lakini tunakarabati viwanja kadhaa ikiwemo uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa Uhuru, lakini pia kule Mwanza Kirumba, na uwanja wa Majimaji mkoani Ruvuma, na upande wa Zanzibar uwanja wetu wa Amani utatumika pia kwa ajili ya michezo mbalimbali. Na uchukua ushauri huu, na wizara iko hapa. Wiki mbili zilizopita tulikutana tukaweka mpango wa kuunda kamati kuanzia sasa ili kuanza maandalizi. Na nitoe wito kwa Watanzania, heshima ambayo nchi tumeipata, ambayo rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameridhia michezo hii kuchezwa hapa Tanzania, sisi tutakuwa tumepata fursa, na kwa hiyo kila mmoja ajiandae katika kuhakikisha kwamba moja, tunaiandaa timu yetu kwa pamoja, lakini mbili, kila mmoja anajiandaa kupokea ugeni mkubwa wa timu mbalimbali kutoka duniani kote. Tatu, tufungue fursa za kibiashara, kwa sababu hawa watakapokuja watalala, watakula, watakunywa na watapata huduma mbalimbali ikiwemo na usafiri hapa nchini. Kwa hiyo fursa hii na ushauri ambao tumeupata hapa, Mheshimiwa Spika, Utatusaidia pia katika kuboresha. Kwa hiyo niahidi kwamba ushauri tumeupokea na tutaufanyia kazi. Asante sana.
Mheshimiwa Joseph Anania Tadayo.